Kuwa wameelewa kile cha kufanya. Sasa naomba nimlete yule anayesoma historia ya marehemu ili aisome
Historia ya marehemu. Tusikilize historia ya marehemu Eliyamulika Masare Lukumayi. Marehemu, historia inasema alizaliwa mwaka 1946 katika kijiji cha Ludonyo Sambu. Marehemu aliolewa mwaka 1978. Marehemu alijaliwa kuwa na watoto 8, wa kiume 6 na wa kike 2. Wote wako hai. Marehemu alikuwa na wajukuu 17, wawili ni marehemu. Marehemu alijaliwa kumwamini Yesu Kristo mwaka 1995 na kubatizwa na maji mengi mwaka 1996. Marehemu alipatwa na mkasa huu tarehe ya 15 mwezi wa 5 2020 siku ya Ijumaa saa 9 alasiri baada ya kijana wake mwenye matatizo ya akili kumpiga na kumuua. Shukrani. Shukrani ziwaendee majirani wote wakishirikiana na mwenyekiti wa kijiji cha Sakila Chini kwa jinsi ambavyo wamekuwa pamoja nasi tangu tatizo hili lilivyotupata. Shukrani za pili ziwaendee jeshi la polisi kwa ushirikiano wao. Shukrani zingine zimwendee diwani wetu wa kata yetu ya Kikatiti kwa msaada wake aliotupa. Mwisho, Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Ndio mwisho wa historia.
Nguvu yule yoyote wa familia na mtu wa karibu, ujue sote tuna safari hiyo. Jitie nguvu na moyo, alafu jililie nafsi yako mwenyewe. Tazama juu ya maisha yako, rekebisha, tengeneza mambo, kujua kuna siku ya kulala kama bibi yetu. Kwa hiyo ili kwamba uyaweke mambo yako vizuri, uache uovu na dhambi, umrudie Bwana kwa msiba wa bibi yetu. Ndio neno hili linalosema usimlilie huyo aliyelala, aliyekufa, jililie sasa wewe ambaye pengine umekuwa mtumwa katika dhambi na vifungo mbalimbali, ili kwamba Bwana akupe neema. Tengeneza mambo yako. Sihitaji nitumie muda mwingi, nahitaji nikutie moyo kwamba bibi yetu ikiwa amechukuliwa katika maisha haya, na sisi tuna wakati wa kujiandaa kwa ajili ya kuondoka humu duniani. Andaa maisha yako vizuri, tengeneza na Bwana. Na wale ambao wanaachwa katika familia wajue bado wana nafasi, na sisi ambao tupo tuna nafasi ya kufikiri na kuweka mambo sawa. Asifiwe sana. Ndio. Eliyamulika M. Lukumayi ambaye Mungu amemtoa katika maisha haya, kwa kuwa imempendeza Mungu kumchukua katika maisha haya na dunia hii, nasi tunaweka mwili wake udongoni, udongo katika udongo na mavumbi katika mavumbi, kungoja siku ya Bwana ambayo itakuja, ambayo wale wafu waliolala katika Kristo watasikia sauti ya parapanda, nao watamlaki Kristo mawinguni. Naomba kwamba mtumishi wa Mungu amshukuru Mungu, alafu vijana warudishie udongo.
kwa mchungaji. Wakati mchungaji na mke wake wakijiandaa, ajiandaa yule mtoto wa kwanza wa marehemu Jackson na mke wake. Mtoto wa kwanza wa marehemu Jackson na mke wake. Aje Elibariki Lema. Baada ya Elibariki Lema aje Elipokea Emmanuel.
Kila mtu ameumia kwenye msiba wa huyu bibi. Jana tulimzika diwani mstaafu ambaye ameniachia mimi kiti Pendaeli Nasari. Kuna watu wengi leo wananipigia simu wananiuliza diwani anazikwa lini.
Lakini leo bibi yetu anazikwa hapa, mtu aliyoko Zanzibar, aliyoko Dar es Salaam, aliyoko Mbeya anafuatilia msiba wa huyu bibi yetu ambaye amekufa leo. Ni kwa sababu amekufa kwenye kifo kigumu sana, cha maumivu makubwa sana, tena cha mtoto wake. Nimetaka tu kuambia kwamba angalieni, ni wa kawaida. Diwani ambaye amekuwa diwani miaka 10, tumempa heshima zote jana, lakini hakufahamika kama huyu bibi. Kwa sababu gani? Amekufa kifo kigumu. Sasa mimi niwaambie nyie wanafamilia, huyu bibi mmesikia historia yake, ni mtu wa kanisani. Mungu ana utaratibu wake kuhusu kutoa watu wake. Wachungaji wanajua Stefano alikufa kifo gani. Sidhani kama alikuwa na dhambi sana, lakini aliuawa. Hata Yohana naye alikatwa shingo, sijui kama alikuwa na dhambi, lakini hawakuwa watumishi wa Mungu, walikuwa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo niombe kwamba haya mambo yanavyotokea kwenye jamii yatuumize, lakini tujielekeze kwa Mungu, tuone Mungu ana makusudi gani. Sasa mara nyingine watu wanajiuliza, hivi inakuwaje kama kweli bibi ameuliwa na mtu ambaye akili zake sio nzuri? Wazungu wanasema disable. Kama akili yake sio nzuri, anapataje akili ya kuchukua shoka? Anapataje akili ya kukata shingo na miguu? Anapataje akili ya kuchukua kikombe anakinga damu anakunywa? Anapataje akili ya kuchukua ule mwili na kichwa na miguu akaweka sehemu moja? Anapataje akili ya kwenda kuchukua kuni ili aweze kuchoma nyama ya mama yake? Hilo ni pepo. Hilo ni nini? Pepo. Kwa asilimia kubwa tuseme tu kwamba ni kichaa. Yaani kichaa anakuwa na viwango vyake, lakini huyu ni kichaa ambaye pepo limekuwa ndani yake la uharibifu. Kwa hiyo niombe sana wachungaji, mnavyokuwa kanisani mnafanya kazi kubwa. Sisi viongozi wa serikali tuko mbali na mapepo, kwa maana kwa kweli hatuyawezi. Hilo tunalisema. Na nguvu nyingine za giza tunaogopa, kwa sababu hiyo imani hatuna sana. Nyie Mungu amewapa uwezo huo, tusaidieni.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naongea kwa niaba ya mzee wa boma. Kwanza familia hii ya Sarakija na washukuru wale wote walioungana na wao kwenye msiba huu. Kwanza mimi niwapeni pole sana. Ni kwamba familia hii ya Sarakija inawashukuru kwa namna moja au nyingine, kupitia serikali, kupitia viongozi wa kanisa kwa msiba huu uliotokea. Kweli unaumiza, lakini basi ni mpango wa Mungu kama jinsi Mungu alivyopanga. Maana hakuna mwanadamu ambaye anaweza akafanya kitu bila mpango wa Mungu. Na kama ni mpango wa Mungu, shetani naye itakuwa naye yuko hapa pembeni. Lakini itakuwa ni ahadi ya Mungu alivyofanyika hivyo. Kwanza mimi nilikuwa napenda kuwatangazia familia hii ya Sarakija na nyumba hii kwamba matanga yamefunjwa leo, lakini wao watazidi kuonana kuanzia kesho na kesho kutwa. Na walifu we shikido cheba ndo chirundo kwecho na washa karatiko nieja kwa namna mwana inji tumaya samuru ukeka. Asanteni sana.
Wote kwa ushirikiano, nishukuru wote pia kwa uvumilivu wenu. Nishukuru kwa shughuli nzima hapa tulipofika. Nishukuru sana watumishi wa Mungu kwa ushirikiano pia. Tulikuwa hapa wachungaji wa madhehebu mbalimbali, lakini tumethamini hili na tumekuja pamoja kwa ajili ya kukamilisha shughuli hii. Basi naomba tutulie, nimshukuru Mungu. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, nakushukuru sana Baba kwa kuwa pamoja nasi tangu tulipoanza shughuli hii. Baba, umetutia nguvu, umetusaidia kwa hali zote.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.